Mambo vipi mtazamaji wa Shutikali TV? Mimi ni Zaina Mohamed na leo tupo Ilala Bungoni. Tumekuja kuangalia joto la mtaani leo lipoje baada ya kile ambacho kilitokea jana tarehe 28 mwezi wa 8, ilikuwa ni siku ya wananchi, ikapigwa mechi ya kirafiki Yanga na Zanaco FC, Yanga wakilazwa goli 2-1. Mashabiki wana nini cha kuzungumza? Wanakumbuka nini kwa siku ya jana na kipi hawatokisahau? Huyu hapa dada ambaye ni shabiki wa Yanga, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Nuru.
Ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Yes.
Jana ulikuwepo kwenye siku ya mwananchi Benjamin Mkapa.
Jana sijaenda ila nilikuwa naangalia tu hapa kazini kwetu.
Kitu gani ambacho kilikuvutia sana siku ya jana na ukasema yes, hii imefana ni tofauti na misimu mingine?
Kimenivutia sana uwanjani, walipendeza, sio siri, walifanya vizuri. Kufungwa ni kitu cha kawaida na katika mchezo lazima matokeo yatakuwepo hayo, kuna kufunga na kufungwa. Kwa ni kawaida sana, ila hatujaumia bali tumepewa changamoto ndogo.
Uwepo wa Manara pale uwanjani, vile alivyotambulisha wachezaji, kwako ilikuvutia kwa namna gani?
Imehamasisha na wapa watu confidence wapate kujiamini, wasiogope, wawe na confidence.
Asante sana.
Ah, karibu.
Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wengine wa Yanga ambao wapo katika eneo hili la Ilala Bungoni. Habari yako?
Ah, salama, habari za kwako?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Gerard Luka, napatikana Ilala Bungoni, mshabiki wa Yanga kikulialia.
Shabiki wa Yanga kulialia, jana ilikuwa ni siku ya wananchi, ulikuwepo uwanjani?
Jana nilikuwepo uwanjani, nimeenda kuangalia game. Siwezi kumlaumu kocha wala siwalaumu wachezaji. Kwanza ukiangalia kikosi chetu tumesajili wachezaji wazuri mwaka huu. Ila isipokuwa kwa sababu timu haina muunganiko. Timu imefanya mazoezi siku 5 6 hivi, huwezi kupata timu nzuri ikaunganika na ikafanya jambo ambalo tumkalitarajia kufanya hivyo.
Kwa maana ya kwamba unamaanisha siku zile ambazo Yanga walienda Morocco ilikuwa ni kazi bure?
Zile siku zile mimi naona viongozi wa kujipanga vizuri. Ile safari kwanza wangeiua, tukae tubaki hapa, tujenge timu yetu tukiwa tuko hapa.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Yanga hawajazoea kwenda kuweka kambi nje ya nchi, wamezoea Morogoro au hapa hapa ndani ya Tanzania. Je, ni kweli kwa kile ambacho kilitokea jana?
Si kweli, si kweli, si kweli. Sema tu kwa sababu ligi imechelewa kuanza, kumalizika na ndio maana pre-season ikachelewa. Kwa sababu kwanza kitu cha kushangaza tumeenda pre-season hata mechi moja tukucheza. Ni jambo ambalo halipo kimpira. Hata duniani huko wenzetu wanacheza mipira huko, wanaenda Marekani wapi, hawana kitu kama hicho.
Kitu gani ungependa kulishauri benchi la ufundi la Yanga ili kutengeneza timu bora na timu yenye muunganiko ili kupata matokeo mazuri uwanjani?
Mimi ushauri wangu tumpe muda kocha. Tusiwe na haraka, sisi tunataka mazuri, mazuri haji kwa hivyo. Lazima tukae tujenge timu. Ila tumesajili wachezaji wazuri na jana tuliona viwango vyao. Kufungwa kwa jana sio kwamba tulaumu kwa sababu kwani tumefungwa, hapana. Jana tulikuwa tunapasha au kuangalia vipimo vya wachezaji wetu tuliwasajili.
Nipe kitu kimoja tu ambacho wewe jana kwenye siku ya mwananchi ulikifurahia na hautokaa ukisahau kwenye tamasha la mwaka huu.
Oh, sawa. Mimi kuna mchezaji mmoja alinifurahisha sana, anaitwa Mbagara. Yule mwenye jezi namba 4.
Yaani Bangala.
Bangala ya yule mchezaji ni hatari sana. Kama walivyokuwa namzungumzia kwenye vyombo vya habari wa magazeti, na ni kweli alidhihirisha kweli yeye ni mchezaji professional.
Asante sana.
Asante.
Tuko na kaka mwingine. Tupo na kaka mwingine hapa naye atasema kwa upande wake ni nani na pia ni shabiki wa timu gani. Habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi. Unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Hamisi Hussein. Ni shabiki wa Simba Sports Club.
Shabiki wa Simba Sports Club. Bila shaka jana umelishuhudia tamasha la Yanga.
Naam, nimelishuhudia ni kweli. Kusema ukweli hao ni watani zangu, ni Yanga Afrika, lakini wajipange kwanza kwa sababu wana maneno maneno kibao. Sasa maneno yao jana tumeyashuhudia, wana wachezaji wazuri, lakini kutokana na kujipanga kwao wanajipanga kwa kupuruka. Yaani sijui nizungumzie vipi, lakini bado kwa sababu wasikate tamaa, kwa sababu mechi zipo nyingi. Bwana, kama tarehe 12 atakuwa anacheza klabu bingwa, kwa hiyo wajipange, wasije wakaenda kutia aibu huko.
Kwenye siku ya mwananchi kwa siku ya jana kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika. Wewe kwa upande wako, kitu gani ambacho ulikipenda na unatamani Simba wakifanye kwenye siku ya Simba Day?
Kila mtu anajipanga kutokana na jinsi mwenyewe alivyokaa kambini, umeona bwana. Yaani viongozi kutokana, huwezi kuzungumzia mambo ya Yanga kwa sababu wana asili yao mpaka wanapokuja pale taifa, na maana wamejipanga kivyao wanavyojua wao. Lakini mimi kwa siku ya jana kama ule mtoto Faisal yule sijajua kwa sababu gani anachezea pale Yanga.
Ule viongozi wa Simba wangefanya chini juu, mtoto kaja pale tukauza tena kama tulivyomuuza Miquissone. Umeelewa bwana? Lakini kukaa pale naona anajichelewesha tu maisha mtoto, sio kwa sababu gani hivyo. Lakini kwa siku ya jana akaperform na ule nani anaitwa Juma Shabani naye yule mzuri. Lakini bado timu yao bado ni iko mbali sana, hawezi kulingana na sisi.
Sasa unaizungumziaje Simba Day ambayo itafanyika tarehe 19 Septemba? Inaweza ikaifunika ya Yanga?
Siku zote waga hatuwezi. Kwanza kitu cha kwanza Yanga. Kwa sababu Simba Day sisi tunajaza pale kama wao wanarudia. Umenielewa? Ila kilichobadilika mwaka huu kwa sababu wao ndio wameanza, au sio bwana? Kama mwaka uliopita tumejaza sisi, lakini wakapigana debe wakaja wakajaza tena. Lakini kipindi hiki wamejaza mpaka jenzi wameuza wamemaliza. Na sisi tunategemea kwamba tutafanya vitu vikubwa zaidi kuliko wanavyofikiria wao.
Unadhani kujaa kwa uwanja siku ya jana ni sababu ya Manara?
Hakuna kitu kama hicho. Manara hawezi kujaza nani, hawezi kujaza uwanja.
Hamasa yake labda imepelekea jambo lile.
Hamasa ile yeye ni kama jinsi unavyomjua Manara ni mtu wa kutafuta kazi, ile ni kazi yake kama kazi yake. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia yeye kama yeye. Umenielewa? Najua kwamba pale wana Yanga wameenda kujaza uwanja kwa sababu wanaipenda timu yao.
Kuna kitu chochote Manara jana alizungumza wewe ukajisikia vibaya, yale maneno yake ya kukera?
Yule siku zote anakela, lakini yale yote anayozungumzia tumemfundisha sisi kule Simba. Umenielewa bwana? Kwa hiyo anavyoenda kule anaenda kumaliza tu, kama mimi ananifurahisha tu yani.
Unaamini Simba Day ya mwaka huu itakuwa nzuri ikimkosa Manara?
Itakuwa balaa. Umenielewa?
Kwa nini?
Itakuwa balaa kwa sababu moja ambayo tutakuwa kwenye mfumo mwingine mpya. Kama tulikuwa tuna Manara, kwa hiyo tutatafuta mwingine ambaye atakaye kaimu nafasi yake ile pale nani.
Asante sana.
Hamna shida.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, tulikuwa Ilala Bungoni tukipiga story na mashabiki wa Yanga wakielezea siku yao ya jana, lakini pia tukapata shabiki wa Simba, yeye pia akatoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kilifanyika jana, lakini pia kuelekea siku ya Simba Day. Mimi ni Zaina Mohamed, kule Instagram ni Zais_Mohamed, nyuma ya kamera ni Hatib Shutikali.